Leta waya chapo hapa.
Sasa hii finali unaionaje?
Finali ina mkanganyiko lakini uhakika wa kufunga nao.
Uhakika una nini kimekupa uhakika?
Usajili wetu tumesajili vizuri.
Usajili. Ya, labda sasa cha ziada, labda umeonaje mazingira ya Tanga yanaweza kuhost finali?
Mazingira ya Tanga yako vizuri, na mimi mwenyewe ukizingatia ni mzawa wa Tanga. Tuko poa. Kwanza Tanga tuna amani. Ila jamani, nawapa tahadhari wana Simba, kuweni makini. Wanawake wa Tanga ni Yanga na tumejipanga. Ukizembea auondoki kwenda mkoani kwako, unabaki hapa. Si unajua mambo ya Tanga?
Hakuna kurudi.
Hakuna, yaani unaweza usirudi ukiwa mzembe mzembe.
Kabisa.
Tunakuogesha kama Mbosso, tunakufungia.
Ya, huku pia kuna chai ya kupika.
Ipo.
Ya, jina lako maarufu ni nani?
Jina langu maarufu Zaina Abdalla Simba.
Wewe unajiaminishaje kwamba leo una uhakika kushinda kama wewe?
Najiaminisha usajili wangu mimi umejitosheleza. Niko yani nimekamilika sekta zote.
Maana yangu nisije ni kwamba baadaye nikakufuata baadaye ukanikimbia bwana.
Mimi siwezi kukimbia na nina uhakika wa kushinda.
Bwana mwandishi usinifanyie interview.
Hapana.
Baadaye kwamba baada ya kumaliza game.
Nimesema hivi, nitafute kokote utakapoona nimekaa, nimesimama, natembea, na luka luka nifuate na utanioji na nitakujibu.
Ya, tumeona kwa hapa Tanga wewe ni kabila gani? Maana tumeona mwili wako uko tofauti na watu hapa.
Hapo kwenye mwili kwanza hapo. Hapo kwanza nicheke. Hii imeenda. Mimi ni Mnyamwezi. Ila familia mababu mabibi walihamia Tanga. Kwa hiyo nimezaliwa Tanga. Ni mzawa. Mchanganyika kidogo na kabila fulani hivi.
Sawa sawa. Hongera.
Asante.